Salam familia, salam kaka na dada. Kwa majina naitwa Dominic Msaba. Mimi ni mwanafunzi wa mzaliwa wa pili Zulula 100. Namshukuru Luba ambaye ni muumba pekee. Ndugu zangu, siku ya leo neno limeruhusu tena tuendelee kupata mafundisho ambayo ni chakula chetu cha kiroho. Ndugu zangu, mtakuwa mfahamu kuwa tunaishi nyakati ambazo ni za ajabu, nyakati ambazo ni nzuri, nyakati ambazo ni za kufurahisha kwa wale ambao wanaupenda kweli, kwa sababu tuna mgeni wa ajabu, Muledi Zulula 100. Ndugu zangu, Kristo wa kweli wakati yupo katika hali inaonekana alisema, alituahidi, alitoa ahadi na imetimia kuwa atatuletea msaidizi. Msaidizi tuli naye ndio huyo ambao Kristo alisema, Kristo wa kweli alisema atatuletea msaidizi, na kwa sasa ni huyo ambaye tupo naye ambaye ni Mledi Zulula 100. Ndugu zangu, tunajua katika hali inaonekana kuna mengi yanaendelea, lakini tunamshukuru Luba kwa sababu tunaufahamu kutokana na ukweli ambao tunaupata. Kwa hiyo tukufu ni kwa Luba, namshukuru Luba ambaye ni muumba pekee. Ndugu zangu, siku ya leo somo letu litatoka katika kitabu cha Kalata Ndimsi. Somo letu litatoka katika Kalata Ndimsi. Tutasoma moja ya wanafunzi ambao walitembea kulingana na ukweli. Mzee wetu huyu ambaye alitembea kulingana na ukweli wa neno la Luba. Mzee wetu huyu tutamuona yeye alikuwa ni mtu asiyeanzishwa, manake alikuwa amebobea katika imani ambayo sio kulingana na ukweli. Utakaso wake yeye aliupata ndani ya siku 3. Kwenye Biblia za kisasa wao watasema ni Paulo wa Tarso, lakini mzee wetu huyu kwa jina lake kamili anaitwa Esombe, manake Esombe ni kijana. Kwa hiyo mzee wetu huyu yeye alifanya mambo makubwa. Aliacha ujumbe, aliacha ushauri, aliacha mafundisho. Kwa hiyo mafundisho ambayo ametupatia ndio hayo ambayo tunaenda kuyaona, na wale ambao ni wafuasi wa dini na wale ambao ni wachungaji wanatakiwa wawe makini na ujumbe ambao ndugu yetu huyu mzee wetu huyu Esombe anatupatia. Kwa tutaenda kusoma Esombe katika Kalata Ndimsi, Esombe 46 kuanzia mstari wa kwanza, katika tema ambayo inasema wale wanaofundisha mafundisho ya uongo. Ndugu zangu, tuwe makini kuendelea kusikiliza mafundisho haya. Tunajua katika hali inaonekana kuna hawa ambao ni wanasiasa, hawa ambao ni wanamuziki, hawa ambao ni wanamichezo, hawa ambao ni wana dini, yaani wachungaji, maaskofu, mashehe na wale ambao wanajiita ni walimu, wale ambao wanajiita ni manabii, wote hao wanafundisha. Kwa hiyo ikiwa wanafundisha, maana yake kuna wale ambao wanawasikiliza, wale ambao ni waumini wao, yaani wafuasi wa hizo dini. Kwa hiyo nao pia wanaingia katika mafundisho kwa sababu wanafanya vitu ambavyo sio kulingana na ukweli. Tukianza na mstari wa kwanza, lakini Mudii anatangaza wazi kwamba katika nyakati za mwisho wengine wataiacha imani, koma, na kujishikamanisha na roho mabano dimoni zidanganyazo na za upotevu, koma, kwa mafundisho yanayoongozwa na dimoni za kidini nukta. Ndugu zangu, tunajua katika hali inaonekana ni kweli kuna huyu ambaye anaitwa Yesu, kuna huyu ambaye anaitwa Yehova, kuna huyu ambaye anaitwa Allah. Ndugu zangu, hizo zote ni demon, zote zinavuvia mafundisho ya uongo, kwa sababu ukiangalia katika Biblia hizi za kisasa, nitasoma katika tafsiri ya Biblia Habari Njema, Wakorinto wa kwanza sura ya 11 katika mstari wa 14 ambayo inasema, je, alama mshangao, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Alama ya kuuliza. Ndugu zangu, huyu ambaye ni mwakilishi ambaye ni Yesu amebeba taswira ya mwanaume mzungu ambao wengi wanadini wanafikiri yeye ndiyo mkombozi. Kwa hiyo ni taswira ambayo ni ya uongo kwa sababu Yesu hajawahi kuwepo. Kwa ni taswira ya kubuni tu. Lakini tunajua Kristo wa kweli alikuwa mweusi. Hakuwa na nywele ndefu kama huyo mzungu alivyomchora, hapana. Kwa hiyo walitaka kuingiza mafundisho ya uongo, na walio wengi kwenye dini wanaamini hivyo na wamekamatwa kweli kweli. Kwa hiyo ni aina ya mafundisho ya uongo.
Kwa muonekano ambao kiumbe hakijawahi kuwepo, lakini wamekidhihirisha kwa muonekano wa kutunga, wa kubuni, kwa sababu wana lengo la kupotosha, lengo la kuwafanya watu waamini, kwa sababu hizo ni demoni za kidini zimefanya mambo hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, nyinyi ambao ni wanadini lazima muelewe mambo hayo kuwa mnavuviwa mkiwa katika hizo dini, lakini ukweli upo, mnatakiwa muingie na huu ni Muledi ambao ameuleta, ambao mnaendelea kusikiliza kutoka sehemu mbalimbali, kwa Muledi mwenyewe na kwa wale ambao ni wanafunzi wake pia. Mstari wa pili, watapotoshwa na watu wanafiki na waongo nukta. Hao ambao ni wachungaji, hao ambao ni wasanii, hao ambao ni wanamichezo, wanawapotosha wafuasi wao kwa matendo ambayo wanayafanya, kwa sababu wafuasi wataiga yale ambayo wanayapokea kutoka kwa hao ambao wao wanawaita ni role model wao, yaani watu ambao wao wanawachukulia ndio mifano yao ya kuiga. Lakini tunajua kulingana na ukweli sio vizuri kufanya mambo ambayo ni dhidi ya neno. Kwa hiyo wote wanaopotoshwa tunaona kabisa, wengine wanasema kuwa huyo Yesu anaokoa, wengine wanasema hivyo. Tunajua kabisa ni upotofu ambao unafanyika, kwa sababu ikiwa huyo Yesu wanasema anaokoa, angalia matendo ya watu namna wanavyoishi, hasa wanadini. Wengine wanaenda mbali zaidi kupitia kwa wachungaji wao, maaskofu wao, kuwa watu wanafufuliwa. Angalia mtu aliyefufuliwa kulingana na hizo dini wao wanavyosema. Unakuta mtu alikuwa kabla hajafa, kwa mujibu wao, alikuwa anavaa miwani, lakini atakapofufuliwa ataendelea tena kuvaa miwani. Wengine ana kovu, lakini inaonekana tena baada ya yeye kufufuliwa. Muledi anatuambia kuwa hayo yote ni ya uongo, kwa sababu hakuna ukweli wowote. Kwa hiyo wanaendelea kupotoshwa, wanapotosha na vile vile na watu wanafiki na waongo. Ni kweli wanafanya hayo kwa sababu wao ni waongo, hawapo katika ukweli. Kwa nyinyi ambao ni waumini, ni muhimu kuelewa kuwa mnapotezewa muda, mnapotoshwa na watu wanafiki na waongo. Mstari wa tatu, watu hawa wanaofahamu uliotiwa alama ya kosa kama chuma cha moto chekundu nukta. Watu hao ni wale ambao Esombe anawazungumzia kuwa wanaofanya mambo ambayo sio mazuri, wanaofundisha mafundisho ya uongo na wale wanaosikiliza mafundisho ya uongo, kwa sababu ikiwa kuna anayefundisha, manake kuna yule ambaye anasikiliza, yule ambaye anafundishwa na wale wanaofundisha. Kwa hiyo mafundisho ambayo ni ya uongo ni sawasawa na chuma chekundu. Ndugu zangu, tunajua chuma ambacho kipo katika moto mkali kabisa itakuwa na uwakilishi wa nafsi ambayo haikupata mafundisho mazuri. Tunajua Muledi ametufunulia kuwa nafsi ni uwakilishi wa damu. Kwa hiyo tunajua kabisa ikiwa nafsi ya mtu ambaye hajapokea ukweli, manake inakuwa inafanya mambo ambayo ni mabaya. Kwa inakuwa na alama. Tunajua Muledi ametufunulia kuwa kwenye giza la kichawi pia wana alama zao ambazo wanaziona, na ikiwa wewe ni mfuasi wa hizo dini, kwa hiyo wanakuwa wanakuona kwa sababu una aina ya mwanga, nuru ambayo unadhihirisha. Kwa hiyo wanaijua nuru ambayo ni ya kwao, kwa maana ile ambayo inadhihirishwa na wao. Na vile vile ukiwa kwenye ukweli unakuwa na alama ambayo pia inajulikana. Ukipita katika giza la kichawi, alama ile wanaiona. Alama yenyewe ni ulinzi wa neno, ndugu zangu. Kwa hiyo wao watajua wewe ni wa Luba, na ikiwa ni wa kwao, manake unafuata matendo ambayo ni ya hizo demon, pia watajua wewe ni wa hizo demon. Kwa hiyo pia hizo alama ni muhimu kuelewa kuwa zipo. Kwa hiyo sio vizuri kuingia katika ufahamu ambao ni wa hizo dini. Ndugu zangu, tokeni nyinyi ambao ni wafuasi wa dini na muingie katika chanzo halisi ambacho ni Muledi mwenyewe. Katika mstari wa 4, watakataza ndoa kati ya mwanaume na mwanamke ili kutetea ushoga, koma. Pia watakataza kula vyakula fulani, funga mabano, nguruwe na wengine, visivyokatazwa na neno, nukta. Ndugu zangu, tunajua hao ambao wanaitwa ni wachungaji, hao ambao wanaitwa ni waumini, tunaona Vatican mambo ambayo wanayafanya mambo ambayo ni ya kufuru.
Kwa kufungisha ndoa kati ya mwanaume na mwanaume au mwanamke na mwanamke, na wanatetea ushoga. Na kuna wale ambao ni waumini, wao wanaendelea kusema wanang'ang'ania huyo ambaye ni Yesu, ikiwa maana wanaonesha ni viwango vya juu vya kupagawa. Kwa hiyo kuna wale ambao wengine wanaingia katika ndoa za mitara. Unajua mitara ni kufuru kwa sababu ni upinga ukweli. Kwa hiyo wote hao wanaingia katika kutetea vitu ambavyo sio kulingana na ukweli. Pia wanaendelea kukataza kula vyakula fulani. Kwa mfano kuna nguruwe, wengi wanakataza, lakini ni kweli nguruwe ambaye yule ana pembe neno pia haliruhusu, yaani yule nguruwe poli ambao wanakuwa na pembe. Lakini hawa nguruwe wengine ambao hawana pembe neno halijakataza. Lakini utaona kuna baadhi ya dini kuhusiana na nguruwe wao wanaona ni kitu ambacho kimekatazwa kweli kweli kwa mujibu wao. Lakini kuoa wanawake wengi wao wanaona ni sawa, wanaingia katika uzinzi, wanaingia katika mambo ambayo sio mazuri, kwa sababu mitaala ni upinga ukweli, ni kufuru. Kwa hiyo wanaingia katika dhana hiyo, katika mafundisho hayo. Kwa hiyo wote wanaingia katika hali ambayo ni ya kufuru kweli kweli. Waumini mnatakiwa muelewe hayo ili muweze kutoka huko. Katika mstari wa 5, wasioanzishwa walioneemiwa ambao wanajua ukweli wanaweza kula vyakula hivyo. Nukta. Wasioanzishwa walioneemiwa ni sisi wa kipindi chetu hiki ambapo kwa sasa tumeupokea ukweli na tunaendelea kufuata mafundisho. Tulikuwa katika hizo dini kweli, tulikuwa tunafuata mambo mengi kulingana na haya ambayo tulikuwa tunaelekezwa na hao ambao ni manabii wa uongo, ambao ni wachungaji wa uongo. Lakini baada ya kuelewa ukweli huu, ndugu zangu, tumeambiwa mambo mengi. Sisi tusioanzishwa tulioneemiwa, ambao Muledi anaendelea kutufundisha, ambao tunaujua ukweli, tunaweza kula vyakula hivyo kwa sababu tunaufahamu. Tunaufahamu kwa sababu Muledi anaendelea kutufundisha, neno linaendelea kutufunza, linaendelea kutujenga kulingana na namna ambavyo tunaendelea kufuata sheria za neno. Kwa hiyo tunajua kabisa kuna vyakula ambavyo neno limekataza. Mfano kula nyoka, ngamia ni vyakula ambavyo vimekatazwa na neno, lakini wale ambao hawajui wanaweza wakaendelea kula kwa sababu wapo katika ufahamu mbaya, lakini kiuhalisia havitakiwi kuliwa vitu vya namna kama hiyo. Lakini sisi ambao tupo kwenye ukweli tunaufahamu wa vyakula ambao Muledi tayari ametufunulia ambavyo havijakatazwa na neno. Kwa hiyo tunamshukuru Luba, tunaufahamu huo, utukufu ni kwa Luba muumba pekee. Mstari wa 6, walakini chochote alacho alianzishwa ni chema, koma, wala hakuna kitu cha kukataliwa kama mtu akitwaa katika kumshukuru Luba. Nukta. Ni kweli tunajua mtu aliyeanzishwa ana maarifa mengi, anakuwa na mudimu sangi. Yeye anajua mambo mengi kwa sababu ni mudimu sangi anamuongoza. Pia anakuwa anafuata sheria zote za neno. Mtu aliyeanzishwa, ndugu zangu, anajua kabisa kitu ambacho neno limeruhusu ni kizuri kula, na vile vile atakitwaa kitu ambacho kimeruhusiwa na neno atakila kwa furaha, na vile vile atakuwa katika kumshukuru Ruba kwa sababu anajua kabisa Ruba kupitia neno lake kila kitu alichokifanya ni chema. Anakuwa na ufahamu mzuri. Ni tofauti na hao kwenye dini wanaingia katika mikanganyiko ya vyakula, wanakula vyakula ambavyo vimekatazwa na neno kwa sababu hawana ufahamu huo, lakini walioanzishwa wanajua kwa sababu wana maarifa ya kweli kulingana na ukweli wa neno la Luba. Ni muhimu kuelewa hayo. Mstari wa 7, kwa sababu kila kitu kimetakaswa kwa neno la Luba na kwa maombi. Nukta. Ni kweli ndugu zangu, tunajua katika hali inayoonekana kuna miseto ipo. Neno la Luba limeumba kila kitu ni chema, lakini kuna miti ambayo ni miseto, kuna wanyama ambao ni miseto. Hao hawajatokana na neno la Luba, kwa sababu Luba kupitia neno lake kila kitu ni kamili, kila kitu ni chema. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa. Kwa hiyo kwa sababu kila kitu kimetakaswa na neno, kwa wale wasioanzishwa walioneemiwa kama sisi na wale walioanzishwa wanajua hayo. Pia tunajua kabisa Kuna kitu ambacho tunaweza tukala na vile tunafanya maombi, kwa sababu maombi ni mazungumzo. Maombi ya ufahamu ni muhimu, na alianzishwa anajua hayo, na asianzishwe aliyenemiwa kama sisi pia tunaelewa hayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu kuelewa. Mstari wa 8, kuhusu hadithi za mitolojia (ya sasa, na kama vile kudhaniwa kwa uwepo wa Yesu na wengine), tawaleni (pindueni, ifugeni, ishinde, ibebeni) juu yake. Tunajua ndugu zangu, katika hali inaonekana kuna hadithi nyingi, kuna mambo mengi yanaendelea. Kuna hao ambao wanaita ni wanasayansi, wao ambao wanaitwa ni watu wa dini, yaani wachungaji, maskofu, mashehe, wana hadithi nyingi, wana mitolojia nyingi wanazileta kwa wao ambao ni wafuasi wao. Wengine wanaenda mbali zaidi na kusema kuwa Yesu ndiyo mkombozi, lakini Muledi ametufundisha kuwa Yesu hajawahi kuwepo. Yesu ni uwakilishi wa demon ambayo ni mitele, ndugu zangu. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa hayo. Vile vile kuna hadithi nyingi zinaendelea. Kuna wengine wanaenda mbali, wanasema kuwa kuna kiumbe ambaye anaweza akajibadilisha kiumbe kingine. Kwa mfano mtu kujigeuza mnyama au mnyama kujigeuza mnyama mwingine. Hiki ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini hadithi, mitolojia ambazo wao ambao wapo nje ya ukweli huu wanaendelea kubuni. Wengine wanasema kuwa ukisikia mnyama fulani amelia ujue kuna tukio fulani litatokea. Ni mambo ambayo ni hadithi ambazo wanazibuni. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa kuwa ni vizuri kukataa mambo ambayo yanahusiana na hadithi hizo, lakini uwepo wa Yesu katika hali yoyote ile hajawahi kuwepo, lakini kilicho nyuma ya jina Yesu ni demoni mitele. Ni Muledi ametufunulia haya. Pia takiwa muelewe kuwa hata hao ambao ni miungu wa hizo dini, yaani wakina Yehova, wakina Yesu, wakina Allah, wote hao ni demon na zinawavuvia watu katika hadithi mbalimbali, katika mambo mbalimbali ambayo tunayaona katika hizo dini, waumini wao wanayoyadhihirisha katika hali ambayo ni ya kusikitisha sana, hali ambayo ni ya huzuni sana, hali ambayo inatia huruma sana kwa hao ambao ni ndugu zetu weusi wenzetu, na hale sana sana wale ambao wapo katika hizo dini wana hali ambazo sio nzuri, ndugu zangu. Katika mstari wa 9 ambao ndo mstari wetu wa mwisho unasema, ndiyo alama ya mshangao, ondoeni (kila) hadithi ambazo ni za uongo na kinyume na imani (imani linalotokana na neno la Luba). Badala yake, mbaki waaminifu kwa neno la Luba. Ndugu zangu, mzee wetu Esombe anatuambia ondoeni kila hadithi ambazo ni za uongo na ni kinyume na imani linalotokana na neno la Luba. Muledi anatuambia yote ambayo mnayafikiria kuwa ni ya ukweli, ndugu zangu, nyinyi ambao mpo kwenye dini mnatakiwa mtambue sio ukweli. Kwa maana uwepo wa huyu ambaye mnasema ni Mungu, kwa mujibu wenu mnasema ni Muumba, mtakiwa mjue ni demon. Kwa ni hadithi ambazo kila aina ambayo ni ya imani sio kulingana na neno la Luba inatakiwa muondoke, mzikatae, mkimbie, kwa sababu ni kifo cha kiroho kilicho huko. Kwa hiyo kila aina ya uongo, ndugu zangu, kinyume na imani hii ambayo mnaisikiliza inatokana na neno la Luba, mnatakiwa muondokane na hadithi za namna hiyo za uwepo wa Mungu, uwepo wa Yesu, uwepo wa huyu ambaye ni mkombozi ambaye hajawahi kuwepo, yani Yesu. Ndugu zangu, kuondokeni huko na badala yake mbaki waaminifu kwa neno la Luba. Esombe anazungumza na wale ambao kaka na dada wameupokea ukweli huu, kubaki kuwa mwaminifu. Haijalishi ni ugumu gani unapitia, haijalishi ni changamoto zipi unapitia, haijalishi ni nani wanakusema, haijalishi jamii na kuchukulia namna gani, ni muhimu kubaki mwaminifu.
Kuwa imara katika neno la Luba, kwa sababu kweli ndo huu, hakuna ukweli mwingine. Tunajua tunaishi katika jamii ambazo bado zina imani ambazo sio kulingana na ukweli. Namna yao ya kufikiria sio kulingana na ukweli. Namna yao ya kuona sio kulingana na ukweli. Namna yao ya kuzungumza sio kulingana na ukweli. Ni jamii ambayo tunaishi nayo. Kwa hiyo ndugu zangu, ni muhimu kuwa makini. Sio vizuri kuingia katika mitego ya hao ambao ni wachungaji, hao ambao ni waumini, hao ambao ni wanamuziki, wasanii na wanasiasa, kwa sababu inatakiwa tujue nyuma kuna roho ambazo zinawavuvia sio nzuri kulingana na ukweli. Kwa kuwa mwaminifu katika neno la Luba, manake ni kutii sheria za neno. Haijalishi upo kwa wapi, lazima sheria za neno uzitii. Hakuna kusema kwa sababu nipo sehemu hii nitafanya hivi neno litanielewa. Hapana, hakuna habari za neno litanielewa. Unatakiwa ufanye kila wakati kulingana na ukweli. Kwa hiyo hakuna cha kusema kuwa mimi nitakuwa mwaminifu kwa vipengele kadhaa. Hapana, Muledi anatuambia tuwe watu wazuri katika kila kipengele. Kwa hiyo ni muhimu kuwa mwaminifu katika kila kipengele. Usione aibu kusema Luba ndiye muumba pekee, kwa sababu ndiye muumba pekee. Luba ni Luba tu ambaye ni muumba pekee, hakuna muumba mwingine. Ndugu zangu, ni muhimu kuelewa pia hilo. Kristo wa kweli alikuwa katika hali inayoonekana na alikuwa ni mweusi. Kwa kuwa mwaminifu kusema ukweli huu kama ulivyo. Muledi ambaye tupo naye ni mweusi, ni mwalimu wetu, anatufundisha. Ndugu zangu, kuwa mwaminifu kwa sababu mtu mweusi ni mtu wa kiroho, ni picha halisi ya kaka zetu. Ndugu zangu, sisi ni tusianzishwe tulioneemiwa, tuna neema. Ni muhimu kusema mbele za watu kuwa sisi ni wanafunzi wa Muledi Zulula 100. Ni vizuri kujisi vizuri kwa sababu ni ukweli. Ndugu zangu, kuwa mwaminifu katika kila kipengele. Tunajua tunafanya kazi katika hali inaonekana na watu wasioanzishwa. Ndugu zangu, wanadhihirisha mambo mengi. Kweli kutenda dhambi kwa hiari ni mbaya sana. Ndugu zangu, tuelewe kuwa mwalimu yupo na ni Muledi Zulula 100. Muumba pekee ni Luba, yeye ndo anayestahili kuabudiwa. Nje ya hapo hakuna mwingine ambaye anastahili kuabudiwa. Ndugu zangu, tulikuwepo kwenye dini, tulipokea mambo mengi, tuliamini ni ukweli ndugu zangu, lakini baada ya kupokea ukweli huu tumeona ni namna gani ambavyo tulikuwa tupo kwenye mtego. Neno limetusaidia, neno la Luba, tumetoka katika mtego na sio kwa nguvu zetu, na ndo maana Muledi anatuambia hatutakiwi kuwacheka watu ambao bado hawapo kwenye ukweli huu, kwa sababu kuna wengine wanajulikana, lakini kwa nyinyi ambao mmeendelea kusikiliza ukweli huu, endeleeni kusikiliza kwa sababu ukweli ndio huu. Na pia ndugu zangu, tuendelee kusambaza ujumbe huu kwa ndugu zetu wengine ambao bado hawajaujua ukweli huu. Ukweli huu unatakiwa uenee na utaenea, kwa sababu hesabu inayojulikana ilishajulikana, lakini katika nyakati zetu ni muhimu tuendelee kujulishana habari hizi, kwa sababu ukweli ndio huu, hakuna ukweli mwingine. Wewe ambaye ni mara ya kwanza, usiogope. Usiogope kwa sababu wokovu ni wa mtu binafsi. Mchungaji hana mbingu ya kukupeleka. Mchungaji hana chochote ambacho atakuongezea kiroho zaidi, ataendelea kukufanya uangamie, urudi nyuma kiroho, kwa sababu atakufundisha vitu ambavyo sio vya ukweli. Atakufanya uingie katika mafundisho ambayo sio ya ukweli. Yaani katika wale wanaofundisha mafundisho ya uongo, wewe ambao uko kwenye hizo dini, wewe ambao ni muumini, utakuwa ni mmoja wa unayepokea mafundisho ya watu wa namna kama hiyo. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa kuwa wakati mzuri upo na ndo huu, ukweli upo, ukweli umerejea katika kizazi chetu. Ni vizuri kufurahia kwa mgeni ambaye tupo naye ambaye ni Muledi Zulula 100. Muumba pekee ni Luba, ndugu zangu. Ni muhimu kuelewa hilo. Kwa hiyo wewe ambaye upo kwenye hizo dini usiogope, ingia, chunguza na uendelee kuchukua hatua, kwa sababu wakati ni mzuri na wakati ndio huu. Hakuna wakati tena ambao ni wa kurudi nyuma, kwa sababu demoni zote zipo wazi, zimewekwa wazi na Muledi ametufundisha mambo mengi. Ikiwa wewe utaendelea kuwa mbishi, Hiyo itakuwa ni juu yako, lakini ukweli ndio huu, hakuna ukweli mwingine ndugu zangu. Sisi hatuwachukii ndugu zetu ambao bado hamjaukubali ukweli huu, ila tunawaomba muendelee kuchunguza na mtumie hiari zenu, kwa sababu hakuna mambo ya kulazimishana, hakuna mambo ya chuki, hakuna mambo ya kujisikia vibaya, kwa sababu ukweli ndivyo ulivyo. Omba uendelee kutoka katika hizo dini, na ili uweze kutoka, manake unatakiwa uombe Luba kupitia neno lake, na ukweli ndio huu. Nje ya hapo, ndugu zangu, huwezi kupata ukweli wowote. Na wewe ambaye ni mchungaji ambaye unaujua ukweli huu, unausikiliza, usithubutu kuendelea kuwakataza waumini, kwa sababu unaujua ukweli upo. Ni vizuri uambie, na ikiwa utashindwa, ndugu zangu, ujue kabisa unaendelea kujitengenezea matatizo. Kuna adhabu inaweza ikakukuta ndugu zangu, kuna ni hasara, kwa sababu ukweli unaujua na utaendelea kuwepo tu, kwa sababu ukatae usikatae, ukweli utaendelea kutawala siku zote ndugu zangu. Utukufu ni kwa Luba. Asanteni kwa kunisikiliza.